Baada ya miaka 16 ya kulinda majengo ya serikali na ardhi kusini na katikati mwa Somalia, jeshi la ulinzi wa amani la Umoja wa Africa ambalo tangu mwaka 2022 limekuwa likijulikana kama kikosi cha mpito cha Umoja wa Africa nchini Somalia au ATMIS limeanza kuondoka nchini humo wakati majeshi ya kitaifa yakitarajiwa kuchukua jukumu kamili ifikapo mwisho wa mwaka wa 2024. Mwezi Juni, wanajeshi 2000 wa ATMIS walianza kuondoka wakikabidhi vituo sita vya kijeshi au FOB kwa majeshi ya Somalia. Katika awamu ijayo ambayo inaendelea hivi sasa, wanajeshi wengine 3,000 walitarajiwa kuondoka Somalia ifikapo mwisho wa mwezi huu wa Septemba. Luteni Jenerali Sam Okiding, kamanda wa ATMIS, anasema upunguzaji huo umekuwa polepole ili kuzuia mwanya wa usalama.
It is not one move.
Si hatua moja tu. Kama ingekuwa hatua moja, basi tungesema mambo yanaweza kuwa mabaya, lakini hili linafanywa kwa utaratibu wa hatua kwa hatua.
Majeshi ya kitaifa yatakuwa tayari kuchukua nafasi ya ATMIS wakati mambo hayo mawili yatakapotekelezwa, anasema Abdulrahman Muhamud Turyare, mkurugenzi wa zamani wa idara ya taifa ya upelelezi na ulinzi ya Somalia.
Soomaalidu
Sharti la kwanza ni kwamba majeshi ya Somalia lazima yapatiwe uwezo na vifaa kama ATMIS, na sharti la pili ni kwamba marufuku ya silaha ya Umoja wa Mataifa iliyowekewa Somalia lazima iondolewe.
Hantida AMISOM lagu taageerayay oo adduunka uu ku taageerayay.
Ingawaje majeshi ya Somalia yanaonekana hayana vifaa vizuri, Ibrahim Hassan Haji, mkurugenzi wa mawasiliano katika Wizara ya Ulinzi, ana imani na uwezo wao.
Sidaad ogtihiinba ama aad ka warhaysid, goobihii ATMIS ay degnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegeen.
Kama mnavyojua, majeshi ya Somalia yako kwenye vituo vya kijeshi ambavyo ATMIS wameondoka, na tunaamini kwamba watakuwa na uwezo wa kushughulikia hivi vituo.
Waxaan aaminsanahay in ay ku filan yihiin ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed.
Hassan Sheikh, mchambuzi wa siasa na mshauri wa zamani wa rais wa Somalia, angependa kuona Somalia ina uhuru zaidi baada ya ATMIS kuondoka kabisa.
Midowga Afrika.
Umoja wa Afrika kwa muda mrefu umekuwa ukitoa msaada kwa nchi hiyo na watu wake, na wakati watapoondoka Somalia, Wasomalia watahitaji kuchukua jukumu kwa masuala yao wenyewe kutoka kwa serikali ya kitaifa na kuungana ili kuhakikisha ulinzi wa madaraka ya Somalia na rasilimali badala ya kupata ufadhili wa nje.
Tume ya Ulinzi wa Amani ya Umoja wa Afrika imekuwa nchini Somalia tangu mwaka 2007 ikisaidia serikali ya Somalia kupambana na waasi wa Al-Shabaab. Licha ya haya, vita vya Al-Shabaab havijakwisha, wakati kundi hilo linaendeleza vita hivyo katika miji, vijiji na maeneo ya ndani zaidi ya nchi. Khadija Riami, VOA, Washington.